الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله: وعن عائشة رضي الله عنها أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الطاعون، فأخبرها أنه كان عذابا يبعثه الله تعالى على من يشاء، فجعله الله تعالى رحمة للمؤمنين، فليس من عبد يقع في الطاعون فيمكث بلده أو فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر الشهيد. Hii ni hadithi ya 33. Tuko pamoja? Hadithi ya 33 tukiwa tuko katika mlango wa subra. Kwa ni katika hadithi ambazo zinahimiza uvumilivu na subra. Hadithi rawahu al-Bukhari, anaipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu Tibb, babu ajri sabiri fi at-ta'un, hadithi nambari 5734. Inasimuliwa hadithi hii Nabi Aisha radhiyallahu anha أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عن الطاعون. Bi Aisha alimuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhusiana na taun. Taun wanasema ni kila maradhi ambayo yakiingia maradhi hayo huenea na watu huathirika kiasi ya kwamba wanakufa kwa idadi kubwa, basi maradhi hayo yanaitwa taun. Na wengine akasema taun ni maradhi maalum na maradhi yenyewe ni kipindupindu. Kwa hiyo Bi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhusiana na maradhi ya taun, kipindupindu tuseme hivyo. Fa akhbaraha annahu kana adhaban yab'athuhu Allah ta'ala ala man yasha. Bwana Mtume akamweleza Bi Aisha kwamba taun kiasli ilikuwa ni adhabu ambayo Allah huituma adhabu hiyo kwa wale anaotaka kuadhibu. Hapo awali kipindupindu kilikuwa kinaletwa kwa waja kama adhabu. Faja'alahu Allah ta'ala rahmatan lilmu'minin, lakini kwa umma huu, waumini wa umma huu, Allah akayafanya maradhi ya kipindupindu kuwa ni rahma. Kwa maana yanapoingia maradhi haya kama tunavyoona ama tutavyoona katika hadithi, yatakapoingia maradhi haya na mja akawa na subra, akabaki katika mji wake akiamini kwamba hakuna kitakachomsibu isipokuwa alichoandikiwa na Allah, na kweli maradhi akamsibu na akawa na subra mpaka akafariki, huyu analipwa malipo ya shahidi. Katika umma huu kipindupindu ni rahma kwa maana hiyo. Qala falaysa min abdin yaqa'u fi at-ta'un, hakuna mja yoyote ambaye ataingiliwa atasibiwa na maradhi ya ta'un, fayamkuthu fi baladihi sabiran muhtasiba, kisha akabaki katika mji wake ile hali ana subra, lakini hapo hapo anatarajia malipo kutoka kwa Allah. Hivi ni vitu viwili muhimu katika kuvumilia, as-sabr wal-ihtisab. Ili upate ujira kamili uwe na subra, lakini vile vile subra hiyo iwe ni kwa ajili ya Allah, kutarajia malipo kutoka kwa Allah. Kwa hiyo yule ambaye katika mji wake pataingia maradhi ya taun akasubiri ile hali anatarajia malipo kutoka kwa Allah, ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, ile hali anajua kwamba hakuna kitakachomsibu ila kile alichoandikiwa na Allah, illa kana lahu mithlu ajri shahid, mtu huyu atakayekuwa na subra akitaraji malipo kutoka kwa Allah akavumilia, basi ujira atakaopata kama atakufa kwa maradhi hayo Ni sawa na ujira wa shahidi. Ndio maana maradhi ya taun yamekuwa ni rahma katika umma huu wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na Bwana Mtume maelekezo yake ni kwamba katika mji panapoingia maradhi ya aina hii, basi wale waliopo ndani ya huo mji wasitoke kwa ajili ya kuyakimbia hayo maradhi, sababu mauti huwa hayakimbiwi. Lakini vile vile walioko nje ya mji huo wasiingie katika huo mji kwa kipindi hichi ambacho ndani ya huo mji kuna maradhi. Kwa hiyo waliopo ndani ya mji waendelee kubaki, wafanye shughuli zao kama kawaida. Kama mtu ana safari, basi kwa malengo mengine, sio malengo ya kuyakimbia maradhi haya. Kwa yule ambaye atavumilia na atakuwa na subra, akasibiwa na haya maradhi mpaka akafariki, huyu atapata malipo ya shahidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amemuhesabu yule aliyekufa kwa maradhi ya taun kuwa amekufa shahidi, pale alipouliza masahaba zake, ni nani yule ambaye mnamzingatia shahidi katika uono wenu? Masahaba wakasema shahidi ni yule aliyekufa katika uwanja wa vita. Bwana Mtume akasema ikiwa ni hivyo, basi mashahidi katika umma wangu watakuwa ni kidogo mno. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, tueleze basi shahidi ni yupi? Bwana Mtume akataja orodha, na katika hao akasema wasahibu at-ta'un au al-mat'un, na yule aliyekufa kwa ta'un, kwa kipindupindu, huyu naye pia ni shahidi. Lakini tumewahi kueleza nafikiri kwamba mashahidi wanagawanyika sehemu tatu. Mashahidi wako aina tatu. Kuna wa kwanza wanaitwa shuhada dunya wal akhirah, mashahidi wa dunia na akhira. Aina ya pili ni shuhada dunya, ni mashahidi wa dunia tu, akhira hao sio mashahidi. Aina ya tatu ni shuhada al-akhirah, ni mashahidi wa akhira, duniani hao si mashahidi. Kwa maana gani? Tukianza na hii aina ya kwanza, shuhada dunya wal akhirah, wale ambao wanazingatiwa mashahidi duniani na akhira, hawa ni wale ambao wamekufa katika viwanja vya vita, na ile hali walitoka katika vita hiyo kwa ajili ya Allah tu. Kwa hiyo wakauliwa wakafa mashahidi. Hawa wanaitwa mashahidi wa dunia na akhira, kwa maana tunatambua kwamba shahidi aliyekufa kwenye uwanja wa vita, shahidi huyu haoshwi sawa sawa, wala haswaliwi, na akikafiniwa havuliwi nguo zake alizonazo, sanda inaongezewa kwa juu, alafu anazikwa. Kwa hiyo shahidi aliyekufa kwenye vita haswaliwi swala ya jeneza wala haoshwi, na kama ni sanda, kitambara kimoja au viwili, anafinikiwa juu ya nguo zake alizovaa akiwa na damu zake. Kwa nini tunamfanyia hivi? Kwa sababu amekufa shahidi. Kwa hiyo duniani anazikwa kwa namna tofauti, lakini akhira pia atapata malipo tofauti. Ndio maana anaitwa shahidi wa dunia na akhira. Huyu ni yule ambaye ametoka katika jihadi fi sabilillah na amefanya hivyo kwa ajili ya Allah. Aina ya pili ni shuhada dunia, ni mashahidi wa duniani tu, yani akhira sio mashahidi. Ni kina nani hawa? Hawa ni wale ambao walitoka kwa ajili ya jihadi fi sabilillah, lakini hawakuwa na ikhlas, hawakufanya hivyo kwa ajili ya Allah, alafu wakafa katika uwanja wa vita. Watakapokufa hapa duniani watazikwa kama mashahidi, kwa maana hawatooshwa, hawatoswaliwa, alaysa kadhalika? Sababu binadamu hajui kilichopo ndani ya moyo, anaona huyu amekufa katika jihadi, basi ni shahidi. Kwa hiyo duniani atafanyiwa yote anayofanyiwa shahidi wa vitani, lakini inda Allah yawm alqiyama hatopata malipo ya shahidi. Na imekuja katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba watu aina tatu ndio wa kwanza kutumbukizwa motoni siku ya Kiyama. Katika hao Bwana Mtume akataja mtu ambaye alitoka kwa ajili ya kupambana, mujahidan fi sabilillah, akawa anapambana kweli kweli mpaka akafa katika jihad. Atasimamishwa siku ya Kiyama, aulizwe, ehe, wewe tulikupa nguvu na uhodari, neema hizi ulizitumia vipi? Atasema, ya Allah, nilipambana katika jihadi kwa ajili yako wewe, kuinua dini yako na kuitetea dini yako mpaka nikafa shahidi. Allah atamwambia, kadhabta, Umesema uongo. Wewe ulipigana ili watu wakuite kuwa ni shujaa, na kweli umeshaitwa shujaa, na hayo ndiyo malipo yako. Hapa hakuna isipokuwa kuingia motoni. Kwa hiyo huyu katika dunia watu waliamiliana naye alipokufa kama shahidi, lakini siku ya kiyama hana malipo ya shahidi kwa kuwa amekosa nini? Al-ikhlas. Kwa hiyo huyu anaitwa, ama aina hii wanaitwa shuhadau dunia, mashahidi wa dunia. Aina ya tatu ni shuhadaul akhira, ni mashahidi wa akhira. Hawa ni wale ambao wamekufa katika zile sababu nyingine ambazo Bwana Mtume kuwa kaziita, anayekufa na sababu hizi ni shahidi, kama vile kufa na maradhi ya taun, au kufa kwa kuzama kwenye maji, au kufa kwa kuangukiwa na jengo, au kufa kwa kuungua na moto. Hawa wote waliokufa vifo vya aina hii wanaitwa mashahidi. Kwa maana gani? Hawa wanaitwa ni mashahidi wa akhira, kwa sababu hapa duniani tutawafanya kama tunavyofanya maiti wengine. Kama anaosheka ataoshwa, atakafiniwa, ataswaliwa, alafu atazikwa kama wanavyofanywa wengine waliokufa wa kawaida. Lakini yaum alqiyama malipo yake ni kama ni malipo ya shahidi, eh? Kwa hiyo hapa duniani muamala wake katika kumwandaa mpaka kumzika ni kama maiti wengine wa kawaida, lakini yaum alqiyama analipwa malipo ya shahidi. Kwa hiyo anayekufa kwa maradhi ya taun, ndio maana Bwana Mtume anasema mwisho wa hadithi, illa kana lahu mithlu ajri shahid, isipokuwa huyu aliyevumilia baada ya kusibiwa na maradhi ya kipindupindu akafa kwa maradhi hayo, ujira atakaoupata siku ya kiyama ni sawa na ujira wa shahidi. Ndio maana tukasema huyu ni shahidul akhira, ni shahidi wa akhira, si shahidi wa duniani. Ashahid, hadithi hii inatuhimiza kuwa na subra hata pale tunaposibiwa na maradhi. Wachilia mbali maradhi ya kipindupindu, lakini maradhi yoyote ambayo mja yanamsibu anatakiwa awe na subra na atarajie malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maradhi hapo kwake yatakuwa ni neema na sababu ya kusamehewa madhambi, kama tutakavyokuwa tunaendelea kuona kwenye hadithi zinazofuata. Hadithi nambari 34. Qala wa an Anas radhiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول إن الله عز وجل قال إذا ابتليت عبدي بحبيبتيه فصبر عوضته منهما الجنة يريد عينيه. رواه البخاري. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Marda, babu fadli man dhahaba basaruhu, hadithi nambari 5653. Inasimuliwa na Anas ibn Malik radiyallahu anhu, anasema Anas, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume anasema, inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah mtukufu anasema, inna Allaha azza wa jalla qal, hakika Allah anasema au amesema, idha ibtalaitu abdi bihabibatayhi, nitakapo mtahini mja wangu kwa viwili vyake anavyovipenda, nikamchukulia viwili vyake anavyovipenda, fasabara, alafu akavumilia, awattuhu minhuma aljanna, nitampa mbadala wa viwili hivyo nilivyomchukulia pepo. Yani nitampa pepo badala ya vile viwili nilivyomchukulia, alafu akavumilia. Yuridu ainaihi, viwili hivyo anavyopenda binadamu vinavyokusudiwa katika hadithi hii ni macho yake mawili. Yani Allah anapompa mja wake mu'min mtihani wa kumchukulia uwezo wa kuona akawa kipofu, labda mtu alikuwa anaona au kazaliwa hivyo hivyo haoni, kazaliwa tayari ana mtihani, eh? Inawezekana mtihani huu wa kuzaliwa, inawezekana mtihani huu umekuja baadaye, kwa mtu alizaliwa anaona vizuri masha Allah, lakini baadaye Allah akampa mtihani akamuondolea ule uwezo wa kuona. Huu ni mtihani mkubwa, kwa sababu neema ya macho ni neema ambayo inapendwa na binadamu yoyote vile. Kwa hiyo mtu anapoondokewa na neema hii anahisi kabisa kwamba nina mapungufu makubwa, lakini unapotokea huu mtihani mtu akavumilia, akawa na subra, akitaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema awattuhu minhuma aljanna, mbadala nitakaompa kwa kuvumilia kwake pamoja na mtihani niliyompa, hakuna mbadala uliosawa kwake zaidi ya kumpa pepo.
Na kama Allah amekupa mbadala wa pepo utakapokuwa na subra, huu ni mbadala mkubwa mno. Ni mbadala ambao pia hauendani na kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchukulia, kwa sababu sehemu ndogo katika pepo, sehemu ndogo hata kadri ya shibri moja ni bora kuliko dunia na yaliyomo ndani ya dunia nzima. Sehemu moja ndogo tu ya kuweka hata mguu ndani ya pepo ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, la mawdhi'u sawti ahadikum fil janna khairun min ad-dunya wama 'alayha. Ile sehemu ambayo mtu anaitumia kuweka fimbo yake, bakora yake, gongo lake ni sehemu ndogo. Yani kama utasimamisha bakora inasimama sehemu ndogo katika kile kitako chake. Na hata ukichukulia bakora nzima sehemu ambayo inakaa ni sehemu ndogo. Kwa hiyo anasema Mtume ile sehemu ya kuwekea fimbo kwa udogo wake ule, lakini kama hiyo sehemu ni ya peponi ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Mtu akitambua fadhila hizi, hii inakuwa kwake ni hamasa ya kumfanya avumilie na awe na subra muhtasiban, akiwa anatarajia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi imetaja neema ya macho, lakini chochote ambacho mtu atatahiniwa, iwe ni macho, iwe ni masikio, iwe ni pua, iwe ni mdomo, iwe ni chochote, akawa na subra, basi inatarajiwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa malipo mazuri kwa subra aliyokuwa nayo, madamu tu kama subra yake ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hadithi ni miongoni mwa hadithi ambazo zinahimiza subra kwa ujumla kwa ajili ya Allah Subhanahu. Hadithi nambari 35. Qala wa an Ata'i ibn Abi Rabah qala qala li Ibn Abbas radiyallahu anhuma ala urika imra'atan min ahli al-janna faqultu bala qala hadhihi al-mar'atu as-sawda أتت النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقالت إني أسرع وإني أتكشف فادعوا الله تعالى لي قال إن شئت صبرت ولك الجنة وإن شئت دعوت الله تعالى أن يعافيك فقالت أصبر فقالت إني أتكشف فادعوا الله ألا أتكشف فدعا لها متفق عليه. Hadithi hii imepokelewa na al-Imamu Al-Bukhari kwenye kitabu Al-Marda, babu fadli man yusra'u min ar-rih, hadithi nambari 5652. Vile vile imepokelewa na Imamu Muslim, ndio maana tumesema muttafaqun alayhi, kitabu al-birri was-sila, babu thawabu al-mu'min fima yusibuhu min maradin, hadithi nambari 2576. Inasimuliwa na Ata ibn Abi Rabah akipokea kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Ata ni mwanafunzi wa Ibn Abbas na si katika masahaba, ni katika wanafunzi wa masahaba. Kwa hiyo Ata ibn Abi Rabah anasimulia akipokea kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Abdullah ibn Abbas aliwahi kumwambia Ata ibn Abi Rabah, ala urika imra'atan min ahli aljanna, unaonaje nisikuonyeshe mwanamke mmoja katika wanawake wa peponi? Mwanamke ambaye bado yuko hai lakini alishapata bishara kuwa yeye ni katika wanawake wa peponi. Na kwa mwanamke hii ni fursa adhim, kwa sababu waliokamilika katika wanaume ni wengi mno, lakini katika wanawake ni wachache. Hata ukiangalia listi ya mmoja mmoja waliobashiriwa pepo katika masahaba, mmoja mmoja waliobashiriwa pepo, wanaume ni wengi zaidi kuliko wanawake. Wanawake ni wachache mno. Ala urika imra'atan min ahli aljanna, je nisikuonyeshe mwanamke katika wanawake wa peponi ambaye bado yuko hai? Faqultu bala. Ata ibn Abi Rabah akamwambia Ibn Abbas, kwa nini nionyeshe? Nataka nimuone huyo mwanamke. Qala hadhihi almar'atu as-sauda, ni huyu mwanamke mweusi. Ni huyu mwanamke mweusi. Na hapa weusi umetajwa kwa maksudi, kwa sababu weusi kwa watu weupe ni aibu, hususan kwa Waarabu. Yani weusi kwa Mwarabu huwa ni kama vile maradhi. Wanapomtaja mtu alafu ikafika wakati labda wanataja mapungufu alionayo, wanaweza wakasema pia alikuwa mweusi, kwamba katika mapungufu aliyokuwa nayo huyu mtu, katika vilema alivyokuwa navyo, alikuwa mweusi. Kwa hiyo kwao weusi ni kama vile sio kitu cha kupendeza sana.
Na walikuwa wanawadharau watu weusi, na hii nafikiri ni khulqa iliyopo kwa jamii kubwa ya watu ambao wanaitwa kuwa ni weupe. Mtu mweusi kwao huwa hana hadhi ya hivyo, labda itokee tu ana kitu kingine ambacho kinampandisha hadhi, lakini rangi yake huwa haitoshi kwao kumpa thamani. Ijapokuwa mbele ya Allah subhanahu watu hawahukumiwi kwa rangi zao wala kwa muonekano wao wala kwa sura zao. Ndio maana kina Abu Lahbi walikuwa weupe tena wanaomeremeta, wamebashiriwa moto wakiwa hai, na kina Bilal walikuwa weusi tena wanaonyiritika, lakini wakabashiriwa pepo ile hali wako hai. Falmas'ala laysat billawn wa laysat bilqabila wa laysat bisura wa innama almas'alatu bittaqwa inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Kwa hiyo ametajwa kwamba mwanamke mweusi kuonyesha kwamba kwa watu huyu anamchukulia ni mtu duni, lakini ni katika watu wa peponi. Ehe, habari za huyu mwanamke mweusi zikoje? Qala Ibn Abbas atat an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqalat, huyu mwanamke alienda kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamwambia hivi, inni usra'u, mimi huwa napandisha na makaumu na wadudu wenyewe wanasema mimi huwa na wadudu na huwa napandisha, mashetani yanaponijia napandisha. Wa inni atakashafu, lakini kibaya kinachotokea huwa nikipandisha mara nyingine najikuta sina nguo, stara inanipotea kwa sababu mtu anapopandisha hajijui. Na hili ni la kweli kabisa. Kwa hiyo wataka nini? Akamwambia fad'u Allah ta'ala li, niombee kwa Mwenyezi Mungu nisipandishe, nirudi katika hali yangu ya kawaida, sababu kama ni nguo kunivuka zinanivuka baada ya kupandisha. Kwa hiyo niombee tu nisipandishe, na hili la kuvua nguo pia litaondoka. Qal, bwana Mtume akamwambia inshiti sabarti walakil janna, ikiwa utataka vumilia na hali yako hiyo hiyo na Allah atakulipa pepo. Hii ni bishara maalum, hii ni bishara maalum. Na bishara hii haina maana kwamba haifai kusomewa ruqya kwa yule ambaye ana maradhi ya makaumu. La, kusomewa ruqya pia ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini hili ni agizo maalum na hii ni bishara maalum, sababu huwezi ukamwambia mtu kwamba mimi sikusomei ruqya, kama utakuwa tayari nisikusomee ili uingie peponi. Huwezi ukasema hivyo kwa sababu pepo sio yako na wala hujapewa taarifa kwamba huyu akivumilia moja kwa moja peponi. Ndio maana haifai kumpa bishara mtu maalum kwamba yeye ni peponi hata kama ni mu'min. Kikubwa ni matarajio kwamba tunatarajia kwamba waumini wote ni ahlul janna, na mtu mmoja mmoja pia huwezi kumkatia shauri kwamba huyu ni peponi, isipokuwa ni kumwombea Allah na kuonyesha kwamba tuna matarajio kuwa huyu atakuwa ni mtu wa peponi. Yule ambaye tunakata kauli ni yule ambaye tayari kuna dalili. Kwa hiyo Bwana Mtume akamwambia inshiti sabarti walakil janna, ukitaka vumilia, baki na hiyo hali yako ya kupandisha na Allah atakulipa pepo, sababu ni mtihani huu umepewa, alaysa kadhalik? Wa inshiti da'utu Allah ta'ala an yuafiyaki, lakini ukitaka option nyingine nitamuomba Allah akupe afya. Kwa hiyo chagua, nikuombee afya alafu ule mdhamana wa pepo ukose, au nikuache kama ulivyo uvumilie alafu upate pepo. Unachagua lipi? Faqalat asbir, mama akasema mimi nitavumilia, kama nikivumilia katika hili napata pepo, navumilia, wacha nibaki na kaumu wangu. Faqalat, lakini akasema inni atakashafu, kuna hili la pili, ninapopandisha huwa nguo zinanivuka bila mimi kujua. Fad'u Allah alla atakashaf, kwa hiyo niombee kwa Allah nisivukwe na nguo nikabaki bila ya nguo. Fadaa laha, bwana Mtume akamwombea. Kwa hiyo kwenye hili la pili akamwombea, lakini kwenye la kwanza akamwacha ili awe na subra apate malipo ya pepo. Taban hadithi hii ina mafundisho mingi, miongoni mwa hayo ni jawazu ruqyati shar'iyya, ni kufaa mtu kuombewa ruqya ya kisheria. Na tunapozungumzia ruqya kuna aina mbili, kuna vitu viwili tunatakiwa tutambue, kuna alwiqaya na kuna alilaj, kuna kinga alafu kuna tiba. Haya yote yamethibiti. Mtu anaweza akajisomea ruqya kwa maana ya kujikinga, sio mpaka asibiwe na majini au mpaka ajisikie vibaya. Inawezekana tu ukawa na utaratibu huo wa kujisomea ruqya, zile aya za ruqya unajisomea hata kama wewe ni mzima. Kwa hiyo hii inaitwa kinga.
Na hata katika adhkari za kawaida kuna adhkari tunazisoma na lengo la hizo adhkari nini? Ni kujikinga na shari za kila mwenye shari, shari za wachawi, shari za wabaya, shari za wenye vijicho, shari za wenye husda. Mathalan katika adhkari zilizothibiti na ni sehemu katika kinga, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Anayesema haya maneno mara 100 inakuwa ni kinga kwake kwa shari ya shetani na shari za wachawi. Kama ambavyo katika adhkari hata baada ya sala tunasoma suratul Ikhlas, mathalan salatul fajr suratul Ikhlas mara tatu, Suratul Falaq mara tatu, suratul Nas mara tatu, na hizi zinaitwa almuawidhataini, ni kinga hizi. Ndani yake kuna kumuomba Allah akulinde na shari za waja. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswas alkhannas. Kwa hiyo aina hii ya sura hizi ama aya hizi mtu anaweza akazisoma kwa nia ya kujikinga, lakini kama atasibiwa ndio tunakuja kwenye alilaj, kusomewa ruqya ya kisheria. Kwa hiyo katika yale ambayo tunafaidika na hadithi hii ni kufaa mtu kusoma ruqya. Lakini vile vile tunaona hirsi ya huyu mwanamke na jinsi alivyokuwa anajali utu wake na anajali heshima yake. Alikuwa nguo zinamvuka akiwa hana akili, yani amepandisha, na mtu anapopandisha kama tulivyoeleza akili inakuwa si yake, lakini baadaye labda akili ikirudi anaona kwa dhamiri sikuwa hivi, au watu wanamuelezea. Kwa hiyo kwa kujali heshima yake, pamoja na kuwa hili linamtokea wakati ambao yeye sio mas'ul, yani haandikiwi madhambi kwa kuvukwa nguo wakati amepandisha, haandikiwi madhambi, lakini kwa kujali heshima yake na utu wake akaona hapana, sitakiwi kuwa hivi. Sasa leo ni kinyume na wanawake ambao ni wa Kiislamu, wana akili zao timamu na nguo wanazipunguza, wana akili timamu lakini hawataki kujistiri stara iliyokamilika. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba wanawake hawa wa kisahaba walikuwa ni wanawake ambao wanajali sana heshima zao, wanajali sana utu wao, na wengine waliwahi kutoa mpaka wasia kwamba nitakapokufa nibebeni kwa namna fulani watu wasione mwili wangu. Yani anataka abaki na stara yake hata baada ya kufa. Ni ile himma waliokuwa nayo ya kujistiri, na wanawake wa zama hizi wanatakiwa wajifunze katika mambo kama haya. Lakini mwisho wa siku funzo kubwa ambalo tunalipata ni kuwa na subra, kuwa na subra kwa chochote ambacho mtu atasibiwa nacho, na wakati huu anakuwa na subra, anatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalizie na hadithi ya mwisho ambayo ni 36 kwa haraka haraka. Qala wa an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala ka'anni anzuru ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yahki nabiyyan min al-anbiya salawatullahi wa salamuhu alayhim ضربه قومه فأدموه فجعل يمسح الدم عن وجهه وهو يقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. متفق عليه. Yani ipokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu wa hadithi al-Anbiya hadithi nambari 54 na nambari 3477. Vile vile Imam Muslim kwenye kitabu al-Jihadi wa Siyar au Wasair babu ghazwati Uhud hadithi nambari 1792. Hadithi hii inasimuliwa na baba yake Abdurrahman ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud, msomi mkubwa katika wasomi wa kisahaba radhiyallahu anhu, anasema kaanni anzuru ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyyan min al-anbiya, kama vile hivi sasa namtazama mtume alayhi salatu wassalam anasimulia habari za nabii katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, salawatullahi wa salamuhu alayhim, Allah waridhie, sala na salamu ziwafikie mitume wote. Darabahu qaumuhu faadmauhu, bwana mtume alikuwa anaelezea habari za mtume ambaye aliwahi kupigwa na watu wake mpaka wakamwaga damu kwa ajili ya da'wa, kwa ajili ya kuwalingania. Faja'ala yamsahu ad-dama an wajhihi, huyo mtume akawa anajifuta damu kwenye uso wake. Wa huwa yaqul, ile hali anasema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Allah wasamehe watu wangu kwani hawajui wanachokifanya. Hadithi hii inaelezea subra waliokuwa nayo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala katika da'wa na kufikisha kile ambacho walitakiwa na Allah subhanahu wa ta'ala Wakifikishe. Kwamba iliwahi kumtokea mtume mmoja amekerwa, ameudhiwa na watu wake katika kuwafikishia dawa neno la Allah, mpaka wakampiga mawe, wakamwaga na damu. Lakini angalia subra aliyokuwa nayo huyu mtume, akasema Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Allah wasamehe watu wangu hawajui nini wanachokifanya. Hii ni subra ya hali ya juu ambayo kila mlinganiaji anatakiwa aige sehemu katika subra hii, wala asifike wakati mtu akasusa kwamba watu wananikera sana, watu wananiudhi sana, basi mimi kufanya dawa tena. Basi kuwa na subra, sababu katika misingi ya dawa ni asabru ala al-adha, alaysa kadhalika? Ni kusubiri juu ya kero na udhia ambao unaupata katika dawa ile unayoifanya. Lakini tunachotakiwa kutambua, adai anatakiwa kuwa mvumilivu kwa udhia anaoupata, lakini udhia huu huwa unatoka kwa wale ambao sio Waislamu jamani. Sababu wengine pia hutengeneza gepu hapa kwamba nyinyi madai mnatakiwa kuwa na subra. Yeye ndo anakuudhi Muislamu mwenzako huyo. Anakuudhi. Alafu baadaye ukikereka mwambie unatakiwa uwe na subra Sheikh, wewe dai. Bwana Mtume alikuwa anaudhiwa na anasubiri. Naam. Lakini kina nani waliokuwa wanamuudhi? Kwa sababu sasa hivi tuko wawili, mimi dai na wewe mlinganiwaji. Wewe unanikera, ala kadhalika? Mimi umenipa nafasi ya mtume kwamba wewe subiri, mtume alikuwa anakerwa na anasubiri. Na wewe unayonikera unachukua nafasi gani katika historia? Si utachukua nafasi ya makafiri, alaysa kadhalika? Sababu waliokuwa wanamkera mtume si Waislamu. Waliokuwa wanamkera ni waovu. Ndio maana hawa waliompiga mpaka wakamwaga damu hawakuwa wanamjua mtume hadhi yake, thamani yake, hawakuwa Waislamu. Ndio maana akasema huyu mtume, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Kwa hiyo kweli adai anatakiwa asubiri, lakini waumini wa kawaida wasifanye huu kuwa ni mwanya wa kuwakera madai kwa hoja eti hao madai wanatakiwa wakerwe ili wasubiri. Hapana, ikitokea wamekerwa kweli wanatakiwa wasubiri, lakini wewe usiingie katika orodha ya wale ambao ni wakeraji. Ashahid, hadithi hii inahimiza juu ya masala ya subra kwa ujumla, pamoja na subra katika kulingania na kuwavumilia watu wabaya, majibu yao na miamala yao, madamu tu una nia nzuri na wao, unataka kuwafikishia neno la Allah subhanahu wa ta'ala, kuwafikishia Uislamu. Leo tukome hapa, tutaendelea biidhnil bari katika majlisi ya kesho kuanzia hadithi nambari 37. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.